Nisikupotezee uhondo, nikwambie kuwa nyimbo yangu hiyo utaipata kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Moses Mwampamba kutoka PVP TZ. Bila kupoteza wakati nikwambie kuwa ungana na mimi hapo, lakini kusubscribe ni jambo la msingi. Nyimbo hii inaitwa Twakuabudu, ni moja kati ya nyimbo kali katika zile orodha ya nyimbo ambazo nimekutumia kwenye akaunti yangu ya YouTube. Basi hatupotezi muda, ndo hivi tunakuwa tunaanza katika shule moja high school au shule ambayo ya level za juu. Kuna majamaa walikuwa wakicheza basket. Oya, piga mpira hapo. Endelea usidunde mpira, rusha mpira hapa bwana. Ukumbuke mchezo wa basket unahitaji mawasiliano. Oya, huwezi ukatusikia sisi? Hey. Ni jambo la kufedhehesha kidogo kwamba jamaa aliurusha mpira ule kwa hasira sana. Mpira ukadribble pale, ukashuka chini. Hakika ni ukweli dhahiri kwamba siwezi kusikia. Kuna tatizo gani jamani? Kwa nini anafanya hivi huyu jamaa? Wanasema usilolijua sawa na usiku wa giza. Hatujatambua tatizo lake huyu kijana ni lipi, lakini ukweli ni kwamba alifedheka sana baada ya kutoka katika mchezo wa basket, akajipumzisha wakati huu akitafakari mambo mengi sana juu ya maisha yake. Tutafahamu mengi sana katika tamthilia hii inayoitwa Love Point. Nyakati za jioni, kama kawaida nilivyokuambia, hawa ndugu ni hatari bana. Kwa wenzetu huko maisha ni luxury sana kuliko huku kwetu, japokuwa bongo sio bahati mbaya hata siku moja. Ya, bongo sio bahati mbaya bana. Kuna watu wanasema bongo bahati mbaya, lakini bongo ni sehemu moja sahihi, hasa ukiwa unafuatilia mambo ya PVP kama hivi. Kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Basi anasema kwa wakati mwingine jamani, sisi tukachelewa kama hivi. Tumechelewa sana ise. Nyewe wengine nendeni kwenye gari, mimi leo naongozana na Soya kwenye kipindi. Poa jamani, kwa heri, kwa helini. Yes.
청각장애가 있는데 당연히 구기 종목은 네가 불리하지.
Alafu unajua kwa mtu kiziwi unatakiwa uwage unarusha, una strike kama hivi, yani unapiga kama hivi, unarusha mpira fresh kabisa, sawa?
넌 앞으로 볼링만 해. 개인 플레이. 뭐라는 놈 없고 얼마나
Watu ndio wataacha kukuongelea ongelea bana. Watu unajua wanakusema sema vibaya wewe.
내가 인생은
Lakini jamaa wakati anarudi nyuma pana picha pale. Oh.
우리 수아 여신님 사랑스러운 인간팔을 내가
I say, si Soya huyu, nimemfanyia kitu ambacho sio kizuri kuonga picha yake. Samani Soya, samani Soya. Oya, wage na akili bana.
실물 사이즈 같지 않냐?
Unaomba samani picha?
좀 더 큰데?
Yaani jamaa vipi wewe?
너무너무 귀여워.
Lakini picha hii ni kubwa sana bana.
아니 우리 보는 이런 거 하나 얼마나 좋아.
Lakini kuna kibaka wanawavizia. Anasema wewe umuoni kwamba huyu msichana ni mzuri bana. Msichana ni mzuri hatari sana. Ni mzuri ase. Wakati huo huo wanaendelea basi kusikilizia picha. Anasema mpumbavu kaiba picha yule pale. Fanya faster pale tuhakikishe tunampata.
사시는
Anasema tulia bwana. Kwa sababu picha ya Soya mimi ninakwenda kuifuata. Fanya faster, hakikisheni hiyo picha inarudi hapa. Mtu maarufu huyo. Kwa hiyo dada ana umaarufu mkubwa sana hapo katika nchi ya hiyo ya Korea huko. Kwa hiyo akawa anamfukuzia huyo mwizi aliyeiba hiyo picha. Kibaka yuko faster hatari bana. Sio huku Bongo mtu mnakimbiza mwizi watu wako 80 300. Huko wananyoka wawili tu. Lakini katika harakati za kukimbiza ndo hivyo, bahati mbaya sana ile picha ni kama ikawa imejichana sehemu moja hivi.
다리 뭉치를
Anasema huyu jamaa anawezaje kumteka Soya? Anasema wewe mpumbavu wewe, ukumbuke kabisa mimi hapa sio mfuasi wa Soya. Sasa unaniendesha kuanza kunifukuza nianze kukimbiza timu ya Kiba wakati mimi niko kwa Mondi. Mambo gani haya? Yaani unafukuza picha, unafukuza mtu aliyeiba picha ya Mondi wakati wewe ni shabiki wa Kiba. Ingia akilini. Sasa jamaa anamforce kwamba waendelee kukimbiza hiyo picha wakisha wataikuta. Kibaka yuko makini hatari bana, akaona huu mziki siuwezi huu. Bora amesimama ise. Aise mmempata. Katupa picha chini bana. Aise hili tukio bana limewahi kutokea bana miaka kadhaa huko chini, waizi kama hawa washakufanyaga mambo hatari sana bana. Aise, lakini picha ile pale mbele bana. Ameitupa. Ameitupa. Ash. Oh Soya. Itakuwaje hii kitu? Anasema ni ngumu sana kupata sasa hivi picha kama hizi hapa. Ni ngumu sana sana. Yaani ni ngumu sana kama kupata picha za mamodo wa PVP kwa sasa hivi. Unajua mamodo wa PVP yani kuwapata sio kitu chepesi. Sasa kuzipata hizo picha zao, umempata modo wa PVP ni shughuli ndefu sana.
Sasa anasema yani kuipata picha tu ya Soya ni shughuli. Sasa jamaa anamwambia basi kamata hiyo picha kwa sababu imechanwa bana. Watu waweze wakaipokea hiyo picha. Unajua watu maarufu wase wakipiga picha, picha yao haitakiwi hata ichanike. Ndio maana PPP TZ wamehakikisha kuwa kuna maedita walioenda shule, maedita wanaojua kucheza na picha.
여러분, 편안한 밤 되세요.
Picha inatoka yenyewe bana eh. Anasema tunatumai jamani, mnaotusikiliza mmefanya kazi, mmechoka, lakini kuna jamaa hapa anaongea, yani
수고하셨습니다. 오늘 토크 너무 재밌었어요, 진짜.
토크계 황제잖아.
ni mwongeaji sana.
이 주몽 코너도 내 토크로 다 살려내는 거야.
Anasema mimi aisee niko vizuri kuongea, naweza nikaongea maneno yani mpaka mwenyewe ukapenda.
맞잖아.
Anasema aisee sikutarajia bwana.
근데 수아야, 니네 걸스타 불화설 있던데 진짜 그래?
Lakini Soya, kuna kauvumi fulani hasa kwa nyie wasichana maarufu.
우리가요?
진짜?
Uvumi gani huo?
실화야?
Anasema kuna kauvumi ka serious kwamba eti wewe hivi na hivi na hivi.
지난번 다른 프로 배 타갔다가 거기 작가들이 다 그러던데?
Anasema hamna, mimi hapa karibuni bana nilipokuwa nikifanya mambo yangu hapa nikapata taarifa fulani hivi kwamba kuna uvumi huo.
작가들이 그런 얘기 나왔으면 거진 진짜던데.
Lakini hata waandishi wameandika eti kwamba wewe hapo kuna vitu fulani, lakini ukumbuke kwamba waandishi wakiandika vitu ni kweli juu ya wewe na Eli.
짜증나나 그러네. 누가 그런 얘기를 엘리? 엘리 언니가요?
출처가 엘리야?
Anasema mimi na Eli, uvumi umevuma sana sasa hivi.
어머, 근데 엘리가 그런 얘기하는 건 좀 웃긴다. 근데 솔직히 걔네들 다 수아가 먹여 살렸잖아.
Kauvumi kamesambaa sambaa, wakati mwingine uvumi mpaka umeandikwa bana, ujuage kuna kaukweli fulani.
맞잖아.
너 혼자 그만한 예능 다 뛰고 행사에다 걸스타인지도 이만큼 올려놓은 게 누군데?
Yasemayo yapo, kama hayapo basi anakuja. Kwa hiyo kuna kauvumi juu ya yeye na Soya, mambo ya mahusiano.
그럼 네가 좀 예민하게 구는 거 참아줘야지. 거만해서 못 봐주겠다는 게 말이 돼?
Walikuwa wakiongea huo umbea leo katika kipindi cha redio juu ya uvumi ambao unaendelea huko mitaani juu ya yeye
예민?
어머, 우리 대표님 오셨네?
na mwenzake, superstar mwenzake.
아유, 또 응원해준다고 또 전화했다.
Basi wafanyakazi wa PVP, wafanyakazi
아유.
근데 소속사 사장님이 저런 거 참 잘해.
katika kampuni hiyo ya redio basi walikuwa wakimsindikiza ya taratibu, wakiseti mitambo makini kabisa kuhakikisha mambo yanayosikilizwa huko ni mambo makini.
하지 말래도 알아서 해요.
Nyakati zile za jioni wakawa wanafurahia, wanasema jamani, tusherekee sana kwa sababu albamu yetu imeenda vizuri pasipo na makosa, lakini ongezeni mshumaa mwingine kwa sababu ya
이번 앨범 아무 사고 없이 끝난 거 축하하고 싶어.
수아가 내일부터 당장 학교에 다니시겠단다.
kusherekea pia, kwa sababu Soya kesho asubuhi anaondoka anakwenda shule.
너 진짜?
Huh?
아, 그래.
We kweli?
다녀야지. 나도 그런 학교 가고 싶었어.
Ya, anaenda kesho shule.
그럼 2학년부터 다니는 아, 숙소에 옷방 하나 비워놔.
Na mimi mwenyewe pia nataka kwenda shule, lakini ndaenda ule mwaka wa pili unaofuata.
네 거울방 방.
Basi chumba kimoja hakikisheni mnakisafisha hapa kwenye dom kuhakikisha kwamba kinakuwa cha kusomea.
아니, 필요 없어. 이모네 집에서 다닐 거니까.
Anasema sihitaji msafishe kitu chochote.
이모네?
아, 임마, 너 아까 그런 얘기 없었잖아.
We, tusisafishe chumba kabisa kweli?
그 얘기가 그 얘기였어요.
Kwa mambo sawa yaliyopita bana.
이모네가 학교에서 가까우니까. 아니, 나가지 마. 사람들이 이상하게 봐.
Yaliyopita sina mpango nayo, lakini nimesema mimi hapa nitakuwa natokea kwa shangazi yangu, nitakuwa sitokei hapa.
싫어. 나 나갈 자격 있어. 자격? 아니, 숙소를 나가는 게 언제부터 자격이 필요한 일이었니?
Anasema we, tokea lini umekuwa na maamuzi ya kuamua kuhama hapa kwenye dom?
그래, 수아야. 학교 여기서도 얼마 안 멀잖아.
Mimi ndio mwenye maamuzi, mimi ni kiongozi katika ile dom.
그래. 왜?
Kwa hiyo mimi kama kiongozi nasema kwamba utatokea hapa.
내가 걸스타 리더니까.
Lakini Soya anasema hivi, mimi nitatoka nje na hakuna wa kunizuia.
나갈 거야. 소용없어.
Kwa hiyo Soya anataka kuhama dom kwa sababu kesho anaanza shule rasmi, kwa anataka kuhama kabisa ile sehemu anayoishi kuhakikisha kwamba anahamia sehemu ya jirani na shule. Lakini wenzake wamemwambia kwamba eneo unalohama ni eneo zuri, mbona liko karibu na shule.
오늘 죽었어.
Huku mtaani bana watu wako kukagua visa wakina Kavindi hao. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kavindi. I say, huyu jamaa mtamfahamu mwishoni huko, lazima siku moja tumtambulishe. Huyu Kavindi, hawa wakina Kavindi wamejiandaa bana, wanabifu sana.
노란 번쩍 진달래 핑크 비닐 우비에 짝짝이 고무장화?
Bifu sana na Soya. Kwa ajili gani wanabifu na Soya? Kwa sababu tu wao ni mashabiki wa Eri.
엘리 저 아들이다.
Sasa hawa ni mashabiki wa Eri, lakini mbona Eri hayupo hapa?
아침부터 우리 동네에 왜지? 걸스타 숙소가 여기가 아닌데.
Alikuwa anajiongelea huyu jamaa. Dom la Eri sio hapa, yani Eri leo hayuko hapa.
엘리 이사 왔나?
Sasa kwa nini mashabiki wa Eri wamekuja hii sehemu ambayo anashinda Soya? Jamaa akawa anajiuliza, lakini akabidi aulize, oya, kuna nini hapa?
저기요. 깜짝아. 뭐요? 여기 엘리님 오시나요?
Mbona naona hapa? Nini kinaendelea?
아니요.
Unajua Eri hayupo hapa.
그쪽은 몰라도 되거든요.
Anasema hatumuhitaji Eri, hatuhitaji na uhitajiki kufahamu chochote.
아, 그냥 가던 길 가세요.
Aya, jamani, tuanze kujiandaa. Oya, sepa wewe bana. Sasa jamaa anashangaa, mbona hawa mashabiki wa Eli alafu tena wako kwenye eneo ambalo halihusiani na Eli? Mashabiki wa Mondi wameenda kwa Kiba. Sasa mbona havihusiani? Mashabiki wa Simba wako kwenye ofisi za Yanga. Yaani vitu ambavyo haviingia akilini, lakini jamaa tayari ndio anashangaa.
근데 주방 바뀌었다? 오늘이 너고 내일이 나야.
Anatumia message anaambiwa bana, je, jukumu lako ambalo ulitakiwa ulifanye leo, bosi amesema ulitakiwa ufanye jana, bosi amesema ulifanye leo.
몸이 주원이라고? 지네들끼리 막 순서 바꿔놓고 이제야 문자나 날리고.
Kwa hiyo leo shift yako utaifanya leo, kazi yako utaifanya leo. Jamaa anafanya sana part time. Nyakati hizo Soya alikuwa akitoka katika hilo eneo. Mashabiki wa Eli kama kawaida wakajifunika vyema kuhakikisha kwamba sura zao hazinakiliwi. Kuna tukio baya huenda wakataka kulifanya, lakini tukumbuke pia Washi wakaachilia pale visa moja. Akasema wewe Soya, wewe ndio mtu ambaye unagombana na Eli, si ndio?
엘리 언니 팬들이세요?
Sisi ni mashabiki wa Eli bana. Unajifanya wewe ndio famous sana, mtu mmoja makini sana eh? Alafu tukupe tu siri bana, ni kwamba wewe sio mzuri kabisa yani. Eli ni mzuri mara 100, mara 1000,000. Unaelewa vizuri? Jamaa kwa kuona kwamba huyu ndo adui wa Eli, alafu yeye mwenyewe ndo anamkubali Eli, akaona hapa sasa na mimi ngoja nihusike kurusha hizi visa hizi.
Akakamata mbili tatu pale, akaungana na wakina Kavindi kuhakikisha kwamba Soya anaipata yake bana. Mambo yaliiva bana. Soya alisoma namba, lakini nyakati hizo wakati akifanya matukio hayo akamkadirisha kijana aliyekuwa akifanya hilo tukio. Manager anafika pale anakuta tayari Soya anafanyiwa kitu mbaya. Naye Eri alichanganyikiwa kuona tukio lile, ikabidi Fasa wakimbie kwenda kuwatoa hao mashabiki wa Eri. Anamwambia Soya, vipi uko fresh? Uko faa?
이거 어떡하니 이거.
Ah, pole sana, nini kimetokea?
뭐예요? 왜 이래요? 무슨 일이야?
Hey, kuna tatizo gani?
언니가 여긴 왜 와? 아, 너 이거 놓고 갔어.
Kwa nini wewe uko hapa? Ah, nilikuwa tumesahau kukuachia hii hapa mzigo wako.
이거 없으면 잠 못 자잖아.
Anasema akautupilia mbali kule. In short, Soya anaamini kuwa Eri ndiye aliyewatuma wale watu.
수아야. 구경하고 싶어서겠지. 걔랑 나 보이는 나를.
Anasema huenda alikuwa amefika pale ili kwa ajili ya kuhakikisha tu kuwa labda nimepigwa na mayai na nahisi kabisa wale vijana alikuwa amewatuma yeye. Lakini kumbuke anakikumbuka kitambulisho chochote.
내가 증거 잡아서 언니가 어떤 사람인지 세상에 알릴 거야.
Anasema nitakusanya ushahidi wote na kuhakikisha kuwa namtia Eri katika tuhuma hiyo,
두고 봐.
정말 걔랑 짝을 하고 싶다고?
kwa sababu tayari ashamaki na jina la mtu mmoja.
네.
Basi leo amefika katika hiyo shule ambayo alikuwa anatakiwa kufika kwa mara ya kwanza.
자식 죽겠다. 근데 원래 알았었나 걔를?
Anaambia una furaha kufika hapa? Ndio. Anaulizwa, lakini unamjua huyo mtu kabla?
그게 안지 조금 됐는데, 그러니까 같은 초등학교를 아마, 물론 전 아까 초등학교에 오래 다니진 않아서 걔는 저를 기억할지 모르겠지만요.
Anasema ndio, lakini katika shule moja hivi tumewahi kuwa pamoja inaitwa elementary school. Kwa hiyo tulikuwa pale kwa kipindi kidogo. Kwa hiyo nakumbuka kidogo.
아무튼.
Ni kama kuna mtu anaulizwa unamjua huyo mtu katika hii shule?
그래.
Anasema ndio namjua. Anasema ndio, poa basi.
녀석도 good friend가 필요하니까.
Lakini unahitajika kuwa rafiki mzuri.
제가 꼭 굿프렌드가 될 겁니다.
Anasema nahakikisha kuwa nitakuwa rafiki mzuri kwake, tena rafiki wa karibu.
아주 아주 친해질 거예요. 아주 아주.
Basi jamaa aliyekuwa amepewa picha ya modo wa PVP, picha ya mamodo hao wa huko Europe.
엄마 미워.
Bana, unajua mamodo wa PVP wamenikaa sana akilini bana. Mamodo wa PVP hapa Tanzania wanatikisa. Kama huwajui, hebu fuatilia tu mamodo wa PVP ni wakina nani, sasa wanafanya makubwa sasa mchezo. Basi jamaa amerudi na picha ya Soya akaitua kwenye benchi pale, tena bench la mtu ambaye adui na shabiki wa Eri.
야, 잘 부탁한다. 부탁? 공주님 모시듯 모셔야 돼.
Anamwambia bana, kuanzia leo hii picha nataka uwe nayo, tena uitunze kama unamtunza princess.
알았지? 내가 왜? 왜라니?
Kwa nini nifanye hicho kitu?
수아님이니까.
Mimi sio shabiki wa Soya, na kama unavyofahamu, eh? Nyakati hizo Soya alikuwa akiingia katika ile shule ese. Wow, kila kijana basi macho yalikuwa kwake. Kila kijana macho yalikuwa kwake. Namuona Kavindi hapa na watu kadha wa kadha huko bana.
우리 엄마가 공부 방해된다고 정신머리 없는 놈이라고 이거 갖다 버리지 않으면 나를 갖다 버리겠다고.
Wanafanya yao. Kila kijana alichanganyikiwa. Bana, kiukweli mama yangu ameniambia eti nitakuwa nimechanganyikiwa mimi na sitasoma vizuri.
하지만 수아님을 버릴 순 없잖아.
Na amenihakikisha kwamba amesema kwamba hii picha nikaitupe, hataki kuiona kabisa pale nyumbani. Sasa nimeamua nikuletee wewe mwanangu. Unaleta picha ya Mondi aihifadhi shabiki wa Kiba. Basi mpaka watu wanajipiga vibao kuhakikisha kwamba hivi ni kweli tukio tunaliona ni kweli.
설마
Soya mtu maarufu kwenye shule yetu. Ni jambo ambalo ni gumu kuamini. Ni kama wewe hapo umekaa unakuta tu Mondi huyo hapa. Unasoma Kayumba unakuta Mondi huyo hapo ni mwanafunzi mwenzenu. Lazima mtachanganyikiwa.
버리는 게 뭐 어때서? 그냥 사진이잖아.
Anasema siwezi nikaitupa hii picha.
무엇이라?
Alafu ukumbuke hii ni picha tu kama picha, haina hata umuhimu.
그냥 사진?
Unasema ni picha?
주현성이 너무하죠, 이씨.
Ah, mwanangu wewe umezidi mwanangu.
이거 좀 치우고 앉아도 될까?
Anasema kwa hiyo huwezi kuitupa? Soya mwenyewe akawa amefika.
누군데? 너 미쳤어?
Jamaa, wewe uko serious? Kichani ni unatupa picha ya Soya? Eh?
우리 학교에 이과가 나타났다!
Kuja kucheki hivi ndio Soya mwenyewe. Ah!
안녕.
Ya, basi vijana shobo nyingi ese.
아니요.
Hello Soya. Eh.
이걸
Shobo zilikuwa nyingi bana. Superstar ametimba kwenye shule.
나구나.
Akasema ah, ni mimi hapa.
님은 제가 모시겠습니다.
Ah, tunaweza tukaweka wapi lakini? Ah, acha tu basi nichukue bana. Ni bora nikakosane na mama kule
동급생끼리 제 가면 보고 모시는 건 뭐야.
아, 동급생끼리라뇨?
nyumbani, lakini picha yako siwezi nikaitupa kwa kweli.
그래도 그건 아니죠.
Ah, lakini akakaa chini pale kwa adui yake. Hili jina analikumbuka, ndio jina lililohusika katika kumshambulia kule.
주현성?
Anasema ah, unaitwa Joyo.
내 팬이구나.
Ah, wewe ni shabiki wangu?
아, 그게. 아니요.
Ah, unajua mimi amna, huyu ni shabiki wa Eli.
옐리 팬이래요.
Angalia hata simu yake hapa, si unaona?
엘리분이에요.
Amemsave huyo Eli.
릴리 좋아하구나.
Kwa ni shabiki, jamaa yuko serious kuhakikisha kwamba apoteze mchezo. Oh, samani lakini.
아니야. 앞으로 친해지면 되지.
Ah, usijali.
난 이수아. 니 짝해도 되는 거지?
Tutakuwa marafiki kuanzia leo na mimi nakuahidi kwa nitakuwa nakaa na wewe hapa. Nipe mkono. Jamaa akakunja ngumi.
하지 마.
Yaani mimi Yanga nikashabikie Yanga mimi.
하지 마.
Ah, I say. Basi akawa anasalimia pale watu. Ah, amemgusa superstar jamaa.
미국의 생물학자 서턴은 멘델이 가정한 유전인자와 자신이 관찰한 염색체의 행동이 유사한 것을 보고 유전인자는 염색체 위에 있으며 이는 염색체를 통해 자손에게 전달된다는 염색체설을 주장하였다.
Alafu jamaa kwake kawaida. Mwalimu akaendelea kufundisha pale vipindi mbalimbali kuhusiana na Amerika au Marekani. Jamaa yuko makini sana kumsikiza mwalimu nyakati hizo. So ya siku ya kwanza tu bana. Unajua wanafunzi wasumbufu ni wasumbufu tu. Yaani siku ya kwanza tu peni ishaisha ashaanza kuwaziba.
Anasema bana, naomba uniazime wino, uniazime risasi ya penseli.
감수 분열 과정에서 분리되어 각각 다른 생식세포로 나뉘어 들어가며 하나의 체세포에는 상동 염색체가 쌍으로 존재한다.
Wao risasi zao ni za kuhamisha bana. Penseli ikiisha unahamisha tu risasi. Basi jamaa akachukua risasi moja pale, anaenda kumpa adui yake.
상동 염색체는 생식세포가 분생될 때 분리되므로 각 생식세포에는 상동 염색체 쌍 중 하나만 있다.
Shabiki wa Mondi anampa shabiki, anampa Kiba. Anasema asante sana. Mwalimu akaendelea na vipindi. Jamaa yuko makini sana kuhakikisha kuwa mwalimu amtoki.
제일 좋은 건 중자.
Anasema kitu gani ni muhimu zaidi, kuwa kiongozi au kuwa rafiki?
아니면 동조자?
Alikuwa anajisemea, oh soya, mambo vipi? Ah, ese. Mambo jamani. Ah, tunakubali sana. Hebu tupige picha kidogo. Ah, wanachukua picha pale.
최소한 목격자.
Maarufu ashafika. Anasema macho yangu yatakuwa ni shuhuda.
들은
Nimeona kitu hapa. Akamfuata yule jamaa yule shabiki wa Mondi.
짠?
Oya tada.
샤프심 아까 고마웠어.
Oya tada nini tena?
자,
Nashukuru kwa kunipa ile risasi ile ya penseli, lakini sasa hii hapa nimekuja kuletea.
너 공부 되게 열심히 하더라.
Mbona umeniletea nyingi sana?
그럼 샤프심 많이 필요할 거 아니야.
Ah, uliniazima bana.
근데 날씨 참 덥지?
Najua unahitaji nyingi kuzitumia.
카페 갈래? 우리 이모 가는데 다름이 아니라 나 좀만 도와주면 안 될까?
Lakini msichana huyu anaongea fasta, anasema leo shangazi yangu atakuwa ametoka nje, kwa akishatoka nje mimi hapa pale nyumbani sijapazoea vizuri, nilikuwa natamani sana tutoke mimi na wewe leo.
사실 샤프 잡아본 지 좀 2년 넘었거든. 언제서부터 뭘 어떻게 해야 될지 감도 못 잡고 있는 내가 궁핍한 처지다.
Kwa hiyo nitaka baada ya hapa tuungane tufike hapa.
짝이잖아.
Sasa jamaa anaona huyu msichana mbona anaongea fast hapo pumba pumba fulani kama zielewi.
미안한데 천천히 말해줄래?
Samahani, lakini unajua ungeuzungumza taratibu kidogo ingekuwa ni nzuri zaidi.
카페 이모 말고는 못 알아듣겠어.
나 발음 되게 좋은 편인데?
Naomba uzungumze taratibu.
랩도 담당할 정도.
Anasema kwa hiyo upendi mtu anayeongea.
너무 빨라.
Mimi hapa nimewahi kuwa rapa, nimewahi kuwa mwana hip hop kule kwenye kikundi changu, kwa hiyo naendaga fast.
나 좀 더 빠르면 미안.
알았어.
Ukizungumza haraka haraka mimi ni lakini samahani.
천천히 또박또박 앞뒤랑.
Haitaka kuzungumza kwamba mimi ni kiziwi.
나 학교에 가방 두고 왔다.
Anamwambia lakini basi bana, kwa sababu
너 여기서 기다리기 좀 그러니까 먼저 카페 가 있을래? 금방 가지고 올게.
tunatoka hapo. Ai, nimesahau begi langu bana, samahani bana, nimesahau begi langu shuleni. Basi jamaa akawa akatabasamu tu. Huyu Kiba vipi huyu bana?
손님이시여! 저기 냄새나는 피복싱이 엘리펜 좀 불러주시겠습니까?
Oya, soya. Tunaomba tuitie yule shabiki pale wa Kiba.
나더러? 네가 직접 부르면 되잖아.
Tuitie yule shabiki wa Eli.
으이그, 나 또 나랑 말 섞고 싶어서 그러는구나.
Ah, jamani, mbona mnapenda mimi niwage nazungumza sana? Basi, ngoja niwaitie.
주현성! 현성아!
Joyun.
성아! 조현성!
Aisee, kuitwa na superstar alafu huitiki ni jambo la ajabu.
현성아!
Leo kuna watu wanajiita mashabiki wa Mondi, lakini Kiba akitokea hapa akaita tu jina lake, basi 100% anageuka, Kiba mimi shabiki yako. Lakini basi huyu jamaa anaitwa kimya tu.
현성이 청각장애 있는 건
Anaambiwa ulichokuwa ufahamu ni kitu kimoja.
아, 사인 좀 해주라. 나도.
Huyu jamaa sio kwamba akusikii bana. Huyu jamaa ni kiziwi.
쟤 못 들어?
Da. Anasema kwa hiyo hasikii chochote yule.
그럼 들은 게 아무것도 없다는 거잖아.
Kesho yake alfajiri ilikuwa kama utani, japo haikuwa Jumapili, watu walikwenda shuleni. Young Dee, mmoja kati ya watu naowakubali sana. Basi wakati ndio huo, hatunao tena. Episode ya pili inakujia hivi karibuni. Ni kusihi tu kusubscribe channel yangu hiyo ya YouTube. Naitwa Moses Mwampamba, mzee wa punga mikono. Neema ya Mungu iko juu yako. Nikusihi kufuatilia channel yangu ya YouTube. Lakini niwashukuru watu wote mliopata nafasi hii kushiriki. Kama ulikuwa umesikiliza kutoka mwanzoni pale nyimbo yangu, nadhani ulisikiliza, lakini pia